Leo nimewaita ili kuja kutoa taarifa rasmi kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba tuna jukumu kubwa kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro ambalo tumekabidhiwa na taifa. Ninayo furaha kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba tumepata heshima kubwa tuliopewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa kwa umahiri mkubwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Heshima hiyo ni kuwa mwenyeji wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024. Mwenge wa Uhuru utazinduliwa au utawashwa kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 2024 katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Ndugu wananchi, baada ya uzinduzi wa mbio za Mwenge, Mwenge utakimbizwa kwenye halmashauri zetu zote 7 za mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, pamoja na ujumbe na maudhui muhimu ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, lakini sisi watu wa mkoa wa Kilimanjaro tumepata bahati kubwa sana kwamba mwaka huu mwenge unawashwa kwetu kitaifa, lakini unaambatana na mambo makubwa ya nchi yetu. Moja, tunatimiza miaka 60 ya mapinduzi ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini tunatimiza miaka 60 tangu Mwenge wa Uhuru ulipoanzishwa mwaka 1964, lakini vile vile tunatimiza miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini ndugu wananchi, kubwa zaidi tunatimiza miaka 25 tangu tuondokewe na muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo mtaona umuhimu mkubwa wa jambo hili la Mwenge wa Uhuru kuwashwa Kilimanjaro. Tumepewa heshima hiyo kubwa, lakini unaambatana na mambo ambayo nimeyasema. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ni kama ifuatavyo. Mwaka huu Mwenge wa Uhuru unahusu uchaguzi wa serikali za mitaa na hifadhi ya mazingira chini ya kauli mbiu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Aidha, pamoja na ujumbe huu, zipo jumbe za kudumu ambazo zimetiliwa mkazo katika kila mwaka kwenye Mwenge wa Uhuru. Mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongeze kutokomeza UKIMWI. Mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, chukua hatua kuitokomeza. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Mapambano dhidi ya rushwa iko chini ya kauli mbiu isemayo zuia rushwa, ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Vile vile kimeguswa kipengele cha lishe bora chini ya kauli mbiu isemayo lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Mara baada ya mwenge kuwashwa rasmi, utakimbizwa kwenye manispaa ya Moshi, halafu utakwenda wilaya ya Hai, utakwenda wilaya ya Siha tarehe 5 mwezi wa 4, tarehe 6 mwezi wa 4 wilaya ya Rombo, tarehe 7 Moshi vijijini, tarehe 8 Mwanga, malizia na wilaya Same kwa sababu tunaukabidhi mwenge kwenye mkoa wa Tanga ambao ni jirani zetu. Wito wangu, naomba tujitokeze kwa wingi, lakini Mwenge wa Uhuru utakagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi makubwa na mkoa wa Kilimanjaro kwa fedha nyingi ambazo anatuletea za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru utapitia kwenye miradi mbalimbali kwenye sekta zote, sekta za elimu, maji, afya, miundombinu ya barabara, pamoja na vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo vyote hivyo vitapitiwa na Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu. Kama ilivyokuwa ada ya ukarimu wa mkoa wa Kilimanjaro, tunaomba wajitokeze wananchi kwa wingi kwenye mapokezi, kwa sababu maandalizi haya yameshaanza sasa na yanaendelea. Kwa hiyo itakapofika mwezi wa 3 katikati, tutakuwa tunaendelea kupata wageni mbalimbali ambao watakuja kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo shime shime, viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi za vitongoji, mitaa, vijiji, kata na huko mawilayani pamoja na sisi wa mkoani, kuhakikisha kwamba tunawakirimu wageni wetu vizuri na tunawakaribisha vizuri, Lakini nitoe wito kwa wale wenye biashara mbalimbali, mfano mama lishe, baba lishe, vijana wa bodaboda, vijana wa pikipiki, I mean bajaji, na watu wenye mahoteli, kuhakikisha kwamba mahoteli yanakuwa yanawekwa vizuri tayari kwa kuwapokea wageni. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, mwenge umerudi nyumbani, umerudi nyumbani kwao Kilimanjaro. Kama mnavyojua, mwenge ulipandishwa mlima Kilimanjaro mwaka 1961 na mlima wa Kilimanjaro uko Kilimanjaro. Kwa hiyo ni fahari yetu sote kuupokea umwenge na kupokea jukumu kubwa ambalo tumepewa na taifa kwa ajili ya kuwasha mwenge. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, napenda kuwatoa hofu wageni wetu wote na wananchi wa Kilimanjaro kwamba ulinzi na usalama kwenye mkoa unaendelea kuimarishwa na utaimarishwa, na wasiwe na hofu, waje wanaotoka Same, wanaotoka Rombo, wanaotoka Mwanga, wanaotoka Siha, wanaotoka Hai, wote waje kwa ajili ya kushirikiana nasi katika shughuli hii muhimu kwenye mkoa wetu.